Baby ni posti, kwani mimi si mali yako, unamwogopa nani? Ai wewe baby ni jumu, kwani mimi si mali yako. Yo, what's up everybody? I go by the name MARIOO, aka Bad from Bad Nation. Niko ndani ya Mideyah TV.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Sale inapika ugali. Then ugali inakuwa ngumu.
Kati ya Betty Kyallo na Lulu Hassan, unaweza penda kwenda date na nani?
Wote.
Hey, yo, what's up guys? I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats with class and style in Africa. Na karibu kwa Quickies na Mideyah. Na leo niko na msanii fulani wa kutoka Tanzania, MARIOO. MARIOO, vipi?
Poa sana, mambo?
Poa sana.
You good?
I'm good.
Let's go.
Nairobi nakupeleka aje?
Nanipeleka poa. Nafurahi kila kinachotokea ndani ya Nairobi na enjoy.
Very nice. Sasa mimi nataka nifanye kitu inaitwa quick fire.
Quick fire. Let's go.
Maswali sijui tutaziita aje kwa Kiswahili.
Tuende kwa Kiingereza, tuendelee. Don't worry.
Haya, what are your real names?
My real names Omari Ali Mwanga.
Nani anamvisha MARIOO?
Mimi mwenyewe by myself.
Ni kitu gani unaweza sema ni is your biggest achievement?
My biggest achievements, vitu viko vingi, lakini ile kitu special zaidi ni mimi kuwa na mtoto.
Haya, what are your three do's and don'ts? Ni vitu gani tatu zenye unaitikia zifanyike na vitu gani hupendi kabisa zikifanywa?
Okay, vitu vitatu ambavyo napenda vifanyike. Okay, napenda kula. Yes, napenda kuangalia comedy. Napenda kurecord. Okay, sipendi interviews. Sipendi kufanya interviews kusema ukweli. Sipendi kusafiri. Yani chingine nini ambacho sipendi? Unajua viko vitu vingi ambavyo sipendi, kwa hiyo mpaka nashindwa kuchagua niseme kitu gani chingine sipendi. Kitu chingine sipendi wasanii ambao yani hawana vibe, yani mnaweza mkawa mmepanga mfanye kitu lakini sipendi kwa sababu mimi napenda muda wote nifanye kazi.
Haya, favorite Kenyan dish ni chakula gani ya Kenya ambayo?
Okay, Hiyo chapo.
Chapo.
Chapo mandondo.
Aha. In three words, can you describe being a young father?
Young father?
Kukua baba.
Na yeye kukua baba nikiwa mdogo. Nafikiri imenifanya kuwa strong zaidi, pamoja na kwamba mimi nina umri mdogo, lakini nimekuwa strong zaidi kwa sababu nimekuwa na mtoto mapema. Yes.
What's your favorite song in your catalog?
In my catalog, maybe Mia Mall. Mia Mall, Naogopa. Then I have one haijatoka bado, nimefanya Bien. I love that song.
Describe Paula in three words.
Paula. Paula ni mtu poa. Ana upendo na ana heshima, ni mwanamke mzuri sana.
Favorite Kenyan artist?
Bien.
Favorite Kenyan comedian?
Kenya comedian, hey, wako wengi.
Mmoja mwenye ana stand out.
Wako wengi sana. Lakini acha nimpe kaka mkubwa nani? DJ Shiti. Ana ile nani yake moja ile, Mungu taniua na hizi baraka.
Kwa watu milioni 44 kwa hii ardhi ambayo inamilikiwa na William Samoei Ruto. Mungu, mimi ndo umenichagua, umeniletea baraka mpaka kwa mlango. Mungu, niwache sasa, bariki wengine pia. Utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka.
Yes, lakini wengi sana nawafuatilia, kuna Big Fish, napenda hizo talent zao. Vijana wengi sana wa Kenya.
Haya, kwa collabs zako zote, which one was your favorite?
Bado hajatoka, Famina Bien.
Haya, tunajua ni msanii, kuna ukienda events kuna venye wasanii hukufurahia. Ni kitu gani Nini fan wako alifanya ikakosa kukufurahisha?
Sipendagi wale fan ambao wanakaa mbele kabisa ya stage afu wanakuwa wanakaa kuangalia tu muda wote. Yaani hawana vibe. Kwa nini umekaa mbele? Hivyo tu, lakini by the way nafurahi kwa sababu wamekuja pia, wameapia kwenye show yangu.
Kwa hiyo unasema kama mtu anakaa mbele akuwe na vibe.
Ah, lazima uwe na vibe. Yaani kama kitu ambacho natarajia mpaka umeweza kupenya, mpaka umekaa umesimama mbele, maana wewe ni noma. So natarajia kitu kubwa sana kutoka kwako.
Haya, at gunpoint umeambiwa uchague kati ya bongo na mapiano, utachagua gani?
Nachagua bongo.
Haya.
Bongo flavor.
Ni kitu gani kinakumotivate sana?
Maisha. Maisha yananimotivate sana kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha magumu sana. Na nafanya muziki kwa sababu ni talent yangu, yani ni kipaji ninacho cha kufanya muziki, lakini pia ni kwa sababu ya maisha. So unaweza kusema kwamba maisha ndio yanani inspire, yananipa motivation ya mimi kuendelea kupush. Yes.
Kutoka uje Kenya, ni neno lipi la Kiswahili ambalo umesikia linakutatanisha?
La Kiswahili, mzii. Nimesikia ya Kiswahili kutoka Kenya au? Mzii. Huyu jamaa ni mzii. Unaelewa neno ambalo sisi kwetu halipo, lakini nimelipenda, yani limenipa shida lakini nimelipenda baadaye. Yes.
In a battle between Diamond and Alikiba, who would you vote for?
Utagombanisha. Wote ni kaka zangu na wanafanya vizuri. Yes, na mahusiano nao mazuri sana. I love them.
Haya, one international artist you dream to work with.
International artist. Mmoja. Oh, mmoja. Acha nimpe Starboy. Yeah.
Haya, juzi tumeona umekuwa mzazi. Haya, kuna swali wengi wanajiuliza hapa kwa kuchagua jina. Kati ya wewe na Paula, nani alichagua jina?
Na tulichagua pamoja.
Kwa pamoja?
Yes, tulikaa tukakuwa na suggestion ya majina mengi, tukapata moja, tukaamua mtoto wetu aitwe Amara. Amara maana yake ni siku fulani ya bahati. Yes.
Haya, will you work on a collab with Rayvanny?
Yeah. I have it.
Kuja, Is there any project yenye after hii visit yako Kenya, is there any project that you should be expecting, any big project?
Watu watarajie project nyingi kubwa kwa sababu nilipoingia Kenya nimefanya ngoma nyingi na wasanii wa Kenya. Nimefanya ngoma kwenye hii sound mpya ya Urban Tone. So watu watarajie kuniona nimesound kwenye hizo beat. Nimeua sana.
Nasema Banton pia umesema unaikanyaga.
Na sana. Yaani naweza nikapiga kuliko hata wenyewe.
Haya. Kuna watu wanauliza wimbo wako wa Hakuna Matata.
Yes.
Was it inspired na ile msemo ya Kenya Hakuna Matata?
Hapana, by the way ni msemo wetu wa Bongo. Nimekuwa inspired na hiyo Hakuna Matata. Whatever, sijui imetoka wapi, lakini nimekuwa inspired na huo msemo Hakuna Matata na nini, ni msemo mkubwa kwenye Kiswahili. That's why nikaamua niutengenezee melodies tofauti na niweke kwenye mdundo tofauti, na nimefurahi kwamba imekuwa hit song. Yes.
Haya, tuseme umebadilisha nini yako ukakuwa Mkenya. Unaweza taka kuitwa jina lipi la Kenya?
Oh, maybe unipe matatu nichague moja.
Haya, tuseme kuna moja inaitwa Kemani.
Kemani, ehe.
Ehe. Kuna moja itaitwa tuseme Njuguna.
Njuguna, ehe.
Ehe. Na kuna moja tutasema Mwaniki. Utachagua gani?
Mniki. Nachukua Njuguna hiyo, nachukua Njuguna.
Haya.
Manjugu.
Manjugush.
Yeah.
Very nice.
Yeah.
Haya, tukienda kumalizia, utaambia nini fans wako? Kuna mafans na kuna haters.
Okay.
The haters, one word and one word for your fans.
Okay, for my fans. Oh, okay. Okay. Haya. Haters nitawaambia asante kwa sababu wanani-inspire. Yani kila wanavyochukia maendeleo yangu au nini, maana na mimi nazidi kupata hasira na kamua, na kila ninapofanya kazi kwa bidii maana more money, unaelewa vizuri, maendeleo na kila kitu. Kwa hiyo haters wangu nawaambia asante sana, nafurahi namna ambavyo wananichukia na mimi nazidi kupiga hatua kwenda mbele. Lakini kwa fans wangu nawaambia nawapenda sana.
Haya.
Yes.
Tunajua December kuna event utakuwa una headline at the Raha Fest.
Yes.
What should Kenyans expect from you?
Na matarajio kitu kikubwa sana. Unajua sijawahi kuperform Kenya nikiwa nimekuja na full band. Yaani timu yote niko nayo hapa na nipige ngoma zangu zote ambazo najua hizi kabisa mashabiki zangu kutoka Kenya wanazipenda. Kwa hiyo watarajia kitu kikubwa sana kutoka kwangu hiyo December.
Haya. Thank you very much.
Be there.
Huh?
See you there.
Thank you very much for your time.
Asante sana.
And we can call it a wrap. It's been the Quickie with Mideyah.
See? Baki hapo hapo, subscribe Mideyah TV. Fuatilia kila siku, tuko na habari moto moto, good news, exclusivity. Cheers.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.